Mzazi ndo mbadala wa Mungu kwa mtoto. Umemzaa, una kazi ya kumlea, kumpa maonyo, kumpa usia, kumuongoza. Wewe ndo umejadili kwamba tutoe mtu kwa mfano wetu. Na amepatikana mtoto kwa yupo. Sasa mtoto wako ni wa kwako. Anaharibika huyo mtoto wako. Kwa hiyo wewe ndo una majukumu ya kumnyoosha. Huwezi kumnyoosha wewe, ataharibika tu. Ataharibika tu, ataharibika tu, ataharibika tu. Niamini mimi nakwambia, hakuna kingine chochote kinachoweza kumzuia mtoto wako asiharibike. Zaidi yako wewe tu ndo una nafasi wewe tu ya kumzuia mtoto wako asiharibike. Kwa hiyo unapodanganywa na imani kwamba maisha ya mtu yamepangwa na Mungu, unafeli. Yaani niamini mimi. Kama huamini endelea kuamini hicho unachokiamini. Kwamba kuna namna yoyote mtoto wako atabadilika, ni ngumu. Na anabadilikaje kama hujambadilisha? Na anabadilikaje kama hujaweza kumwekea misingi huko mwanzo? Jitahidi kumwekea mtoto wako misingi. Jitahidi kumuepusha. Mtoto sio wa kulilia kitu na ukampa. Yaani mtoto sio wa kulilia kitu na ukampa. Kwa sababu mtoto hana misuli ya kujua kwamba hichi kitu nikitumiaje. Mtoto sio wa kulilia magemu ukampa. Mtoto sio wa kumdekeza. Hautakiwi umchape. Unamuelewesha madhara ya kile kitu. Yaani hutakiwi ushike fimbo umchape. Bali unatakiwa umwambie hili game linafanya moja mbili tatu. Hili game, rudia rudia maneno, rudia maneno, hili game sikupi kwa sababu linafanya moja mbili tatu. Wewe ni baba yangu ujaye. Utanizaa mimi wakati ujao. Ukija kunizaa mimi utanilisha nini? Mimi nimekuzaa leo wewe mwanangu. Nakukazia usome. Mimi nitakuchoka, nitatokea ndani ya kiuno chako, utanizaa tena baadaye. Kwa hiyo ukija kunizaa mimi utanilisha nini? Wewe ndio baba yangu ajaye, nakutegemea. Mimi kwako ni kama mtoto tu, najiandaa utoto wangu nikija kutokea kwako nije niishi maisha mazuri. Hivi vyote unavyoona naviandaa ni vya kwako. Na utakuja kuvisomea ni wewe. Iwaze kesho yako. Hayo ni maneno ya kumwambia mwanao kila siku. Maneno hayo yatatosha kumbadilisha. Wewe usidhani kama maneno yanaenda chini. Usichoke. Huyo ni mtoto wako. Huyo ndo wewe. Kama ambavyo unajiambia wewe kila siku na hata wewe mwenyewe utakuwa ujiambie kwa sababu kuna muda wewe unakosea. Na muda utatoka kwenye mstari. Lazima ujiambie maneno pia mwenyewe kila siku. Hata nafsi yako wewe inakutegemea wewe ndo uilee. Na wewe usipoweza kuilea nafsi yako pia wewe mwenyewe utapotea. Kwa hiyo hatujui hilo kwamba hata sisi wenyewe tunajilea huku ndani. Kwa hiyo ni lazima unapojilea wewe huku ndani au wanasaikolojia wanapo.